Wanafunzi wa shule ya msingi Kwaluwala halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wameiomba serikali kuendelea kuboresha mazingira ya shule zao,kwani bado zipo changamoto licha ya kupewa elimu bure. Wanafunzi hao wamesema hayo katika risala yao kwenye sherehe za mahafali yao yaliyofanyika kata ya Kwamagome na kusema kuwa ukosefu wa vyoo, madarasa ya kutosha na maji shuleni ni vitu muhimu ambavyo vinatakiwa kufanyiwa kazi katika mazingira yao ili kutoa elimu bora.
Changamoto hizo ni kama zifuatazo. Moja, upungufu wa nyumba za walimu 23, kwani ipo nyumba moja tu kwa sasa. Upungufu wa matundu ya vyoo 36 kwa wanafunzi na moja kwa walimu, jumla ni matundu 37. Upungufu wa vyumba 20 vya madarasa. Upungufu wa walimu 15. Upungufu wa maji safi ya kunywa kwa asilimia 70, kwani lipo tenki moja tu la ujazo wa lita 10,000 na idadi ya wanafunzi jumla yao ni 963, hivyo maji hayo hayatoshelezi.
Mgeni rasmi kwenye mahafali hayo Musa Mkombati, diwani mstaafu na aliyetetea nafasi hiyo tena, ameahidi kushirikiana na wananchi, ambapo papo hapo alifanya harambee na kupata shilingi 966,200 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa vyoo.
Harambee yetu tulioifanya kwa takribani masaa mawili inatuingizia 966,200. Kwa pamoja tumeweza kuanza ujenzi wa matundu ya vyoo Kwaluwala shule ya msingi. Pesa hizi si pesa za kuchezea, ni pesa za kuelekeza kwenye ujenzi wa matundu ya vyoo, na mimi nitafuatilia.
Mwalimu Mkuu Hassan Msangi na mwenyekiti wa bodi ya shule ya msingi Kwaluwala Asmani Nkavilavya wameomba wananchi wa Kwamagome kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya nguvu kazi ya kwenda kuchimba shimo la choo, kwani uwepo wao utasaidia kupunguza gharama za ujenzi.
Tukuahidi Mheshimiwa, yale yote ambayo umetusisitiza tutatekeleza, na sisi tutakuwa mstari wa mbele kuanza, ndipo wengine nao wafuate.
Ndugu wazazi, napenda kuwasisitizia kwamba siku ya harambee ya kuchimba shimo la choo yenye matundu 10, tunaomba mjitokeze kwa wingi jamani. Tutapiga mbiu, barua zitafika kwa wazazi. Kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono.
Wanafunzi wa darasa la saba waliohitimu shuleni hapo walikuwa wavulana 42 na wasichana 48, ila waliohitimu mwaka huu ni 73, ambapo mmoja alifariki dunia na wengine ni kwa sababu ya utoro.
I like English, Kiswahili and science. Kamba vinanga somo de English, Kiswahili na science. Bye bye. Agamba vino chake.
Kutoka Kwamagome, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Bahati Mhina wa Top Class Habari.